Jesus, before he died,
Hata Yesu kabla hajafa,
3 times he repeats his prediction or his prophecy about his death.
mara tatu Yesu kabla hajafa alikuwa amerudia rudia unabii kwa mara tatu.
It is written in the Gospel of Matthew, Mark, and also Luke.
Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, Marko pamoja na Luka.
You may take note of this.
Unaweza ukanukuu hiyo.
He says in Matthew chapter 16,
Katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16
Matthew 16 verse 21, that the Son of Man will go to Jerusalem and there he will be killed, and after 3 days he will rise again.
na lile fungu la 21 anasema mwana wa Adamu atakwenda Yerusalemu na baada ya siku tatu atakatiliwa.
That is the first statement of Jesus about his death.
Hiyo ndio neno la kwanza la Yesu aliweza kulisema baada ya siku tatu.
But it is not enough. It is not enough.
Na hiyo haitoshi.
Now he repeated one more time.
Na alirudia tena kwa mara nyingine.
It is written in Matthew chapter 17, verses 22 and 23.
Imeandikwa katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 23 na 24.
The same thing that he said, the same thing.
Mambo hayo hayo yameandikwa pale
The Son of Man will go to Jerusalem.
kwamba mwana wa Adamu atakwenda Yerusalemu,
He will be persecuted and he will die.
atakatiliwa mbali na atakufa, na baada ya siku tatu atafufuka.
And after 3 days he will rise again. But it is not enough.
Na kama hivyo haitoshi,
He repeats one more time.
anarudia tena kwa mara nyingine.
Now it is written in Matthew chapter 20,
Na hivyo sasa imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 20
verses 17, 18, and 19.
fungu la 17, 18 na 20.
The same statement from Jesus.
Ujumbe ni ule ule kutoka kwa Yesu kwamba mwana wa Adamu atakwenda Yerusalemu na atafungwa,
The Son of Man will go to Jerusalem. He will be arrested. He will be persecuted. And he will die.
na atakufa, lakini baada ya siku tatu atafufuka tena.
But after 3 days, he will rise again. My question to you, did it happen?
Swali langu kwako ni kwamba je, kilitokea?
Did it happen? Did Jesus really die on the cross?
Je, ni kweli Yesu alikufa katika msalaba?
Yes, he did. He died on the cross.
Ni kweli alikufa katika msalaba.
After how many days he rose again?
Lakini baada ya siku ngapi alifufuka?
After 3 days he rose again.
Baada ya siku tatu alifufuka tena.
Now you can see, my students and my friends, that whatever God says, it will happen.
Na unaweza kutazama wanafunzi wangu na rafiki zangu, lolote ambalo Bwana husema linatokea.
If he repeats one truth, second time, third time, it is very important.
Anaporudia ukweli mmoja mara ya kwanza, mara ya pili, ni kweli kitatokea wakati fulani.